The neighborhood between Elgeyo Marakwet, West Pokot and Baringo now requires a new approach.
Ukosefu wa usalama na uvamizi wa mara kwa mara kufuatia wizi wa mifugo na mizozo ya rasilimali katika maeneo ya Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo imekuwa ni donda sugu kwa serikali kwa muda sasa, huku juhudi za kurejesha amani zikishindikana.
That time has now come for us to deal with that belt with unprecedented firmness, and we are going to apply fire they haven't seen to bring order to that particular place.
Serikali inapotangaza vita dhidi ya wahalifu hawa imetahadharisha kuwa huenda kuna wananchi ambao wataathirika na operesheni iliyopangwa.
I will not lie. The citizens of that part of our country need to know we are going to apply ourselves in a very tough manner, because we have exhausted all means. Conversations haven't worked. We've been there. We have had meetings with local people. We have had meetings with leaders. And because the people who commit those things don't come from outside that place. They live around there.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi amedokeza kuwa maeneo hayo yatawekewa kafyu iwapo Baraza la Usalama la Kitaifa litapitisha mapendekezo hayo. Hiyo jana kulitangazwa kafyu ya kuanzia alasiri hadi asubuhi katika maeneo ya Marsabit. Agizo hilo la kutotoka nje katika wakati uliowekwa litadumu kwa siku 30 zaidi. Kulingana na Matiangi, agizo hilo limefaulisha operesheni ya kurejesha amani kwa kiasi kikubwa.
A lot of guns, firearms in wrong hands have been collected, bullets, and we have a number of suspects whom we believe are critical to the disturbances that have been going on in Marsabit. And we will process them the way we are required to by the law.
Waziri pia amesema wizara yake imejiandaa vilivyo na ipo tayari kushirikiana na tume ya IEBC ili kufanikisha uchaguzi wa Agosti 9, na hatua zinazochukuliwa sasa ni kati ya juhudi za kuhakikisha kunakuwa na amani wakati wa uchaguzi.
So we have been left with no option but to go to that part of our country and do what we must do, and we will shortly begin it. And when we start doing it, the country will notice why we have opted for that last resort.
David Kagina, K24 Weekendi.